Linda Mshana ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa SELF, na leo tunahitimisha maonyesho ya 7 ya mifuko na programu za uwezeshaji ambayo limeandaliwa na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi Tanzania. Tuko hapa Singida na tuseme kweli tumeshukuru sana kwa mwitikio wa wana Singida na mikoa ya jirani waliokuja kuhudhuria mahali hapa, lakini kikubwa tunajivunia kwa ajili ya wateja wetu wawili ambao walikuwa wakifanya kazi nzuri sana hapa Singida kukopesha wana Singida, ambapo hapa sisi hatuna tawi lakini wao walikuwa wanasimama kwa niaba yetu. Kwanza kabisa tuna Monalia ambaye amejipatia milioni 150 siku ya leo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Singida na wengine, lakini vile vile kuna Mwamu ambaye naye pia amejipatia milioni 40. Tunahamasisha Watanzania wengine mchukue fursa hizi ambazo zipo hapa katika mfuko wetu wa SELF. Muweze kuja mpate mikopo, muwahudumie wakulima, wahudumie wafanyabiashara na Watanzania kwa jumla. Tunawapenda sana wateja wetu na tunawakaribisha tena kwa maonyesho mengine yatakayofanyika huko siku za usoni.
Kwa majina naitwa Samson Robert, ni meneja mkopo kwenye taasisi ya Mam Credit inayopatikana karibu na Namfua, vibanda vya shule ya msingi Ipembe. Riba yetu ni nafuu sana, tunahusika na biashara ya ukopeshaji. Riba yetu ni nafuu sana. Tumenufaika na Self, ametuweza kupatia mkopo wenye riba nafuu na ameweza kutuongezea katika mtaji na tumeweza kujikwamua kimaendeleo zaidi. Sisi Mam Credit tuliofahamu Self Microfinance walitembea ofisini kwetu wakatupa idea ya mkopo wao, na mkopo wao ni rahisi sana na una riba nafuu sana.
Jina naitwa Divela Kokutona Lutakiamilwa, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Monaria Microfinance Company Limited. Kampuni ya Monaria Microfinance Company Limited inapatikana katika mkoa wa Singida, Singida mjini, maeneo ya stendi mpya. Kampuni ya Monaria Microfinance Company inajishughulisha na utoaji wa mikopo. Ndio maana nimesema Monaria Microfinance Company Limited. Tunajishughulisha na utoaji wa mikopo mikubwa na midogo kwa wajasiriamali wa aina zote ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, ambao wana dhamana zinazohamishika na zisizohamishika, na tunawapa wengine ambao hawana dhamana kabisa, lakini tunawaamini. Ndio maana Monaria inatoa mkopo kuanzia 50,000. Lengo ni kuwainua wale wateja wetu ambao hawana mitaji na hawana uwezo wa kukopesheka katika mabenki. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tumeitwa BOT kwa ajili ya semina za Benki Kuu, kwa sababu kampuni zote za Monaria Microfinance Company Limited ziko chini ya uongozi, ziko chini ya usimamizi wa Benki Kuu. Kwa hiyo Self Fund ilikuja ikajitambulisha katika semina hiyo. Basi kupitia hapo Monaria iliweza kuitambua Self, walitupa taratibu ambazo ni za kawaida, kwa maana wakatuelimisha namna ya kuchukua mkopo, riba zake, tukazikubali, wakatufundisha, tukawa tumekubaliana na zile riba, wakatupa utaratibu nini tunachopaswa kuweka leani, tunaweza kujazaje fomu, tunaweza kupataje mkopo, namna ya kurejesha, tunaweza kurejesha ndani ya muda gani. Kwa ndani ya nadhani ndani ya miezi miwili ukishamaliza kujaza zile fomu na kuingia mkataba na kufuata zile taratibu zote ambazo ni za mikopo ya Self Fund, basi tuliweza kupata mkopo ndani ya muda mfupi pasipokuwa na longolongo. Self Fund ni mkopo ambao unatolewa kwa urahisi sana maadamu tu ufuate zile taratibu na sheria. Nadhani kila mikopo ya aina yote ile ina taratibu na sheria zake. Kwa hiyo na Self Fund ina taratibu na sheria ambazo ukizifuata kwa utaratibu, basi unapewa mkopo bila kusumbuliwa, bila kuchukua muda, tena kwa wakati. Leo kwa Self Fund umetuwezesha kiasi cha shilingi milioni 150. Lengo kubwa la Monaria la kuchukua mkopo wa Self Fund tunaenda kutumia katika, tunaenda kupanuka zaidi. Tulikuwa tuna wateja karibia 700, lakini kupitia huu mkopo ambao tumeupata leo tunaenda kuutumia kwa kupanuka na kufikia vijiji vingi sana Singida, na vile vile tutavuka zaidi ya Singida na kwenda nchi nzima. Hilo ndilo lengo la Monaria Microfinance Company. Wito wangu kwa microfinance zote ambazo ziko chini ya Benki Kuu, chini ya usimamizi wa Benki Kuu, ni wahamasishe njooni Self Fund mkakope. Self Fund ni mfuko ambao unajua kwanza mikopo. Tofauti na sehemu nyingine, ukienda mabenki wanaona kama ni washindani, wanachukulia sisi kama washindani wao. Lakini Self Fund inajua vizuri kuhusu mikopo, na ndio maana Ukijaza fomu kile kiasi ambacho unakiomba, kwa maana ukiomba unakuwa umeomba kwa uhitaji, wanakupa vile vile ambavyo umefanyaje, umeomba, maadamu tu utimize vigezo na taratibu na sheria zile ambazo wao wamejiwekea kama mfuko wa Self Fund.
Kwa taarifa zaidi tunaomba mtutembelee kwenye social media zetu, tuko Instagram SELF MF, lakini vile Facebook SELF MF, lakini pia mnaweza mkatupigia simu kwa huduma ya wateja. Namba yetu ni 0764 905092. Naomba nirudie tena, namba yetu ni 0764 905092. Karibuni sana.
Naitwa Gabriel Girangai, ni afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. BRELA ni taasisi ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Ilianzishwa mwaka 1999 chini ya sheria ya wakala wa serikali namba 30. BRELA imepewa kazi ya kusajili au kurasimisha biashara za wafanyabiashara, hasa tunasajili makampuni, tunasajili majina ya biashara, tunasajili alama za biashara na huduma, tunatoa leseni ya viwanda na kusajili viwanda vidogo, lakini vile vile tunatoa leseni ya biashara kundi A na tunatoa hataza. Hataza ni uvumbuzi wa kiteknolojia inayotatua changamoto za wananchi katika mazingira yao. Katika maonyesho haya inayoendeshwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, sisi kama BRELA tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, tunahakikisha kwamba tunawasaidia wananchi kusajili biashara, kusajili majina ya biashara, kusajili kampuni, lakini vile vile kutoa leseni ya biashara kundi A. Vile vile tuna msamaha ya Mheshimiwa Waziri kuhusu wale ambao walichelewa kuisha taarifa za makampuni yao waweze kuwahi fursa hizi.